Msichana huyu mdogo alikuwa akiuza wali wa kukaanga barabarani, lakini wateja hawakuamini kuwa angeweza kupika, hivyo kila mtu aliondoka mmoja baada ya mwingine. Lakini sekunde iliyofuata, msichana mara moja aliwasha moto na kumwaga mafuta. Alimaliza sahani ya wali wa kukaanga kwa dakika 2 tu. Harufu hiyo ilivutia wateja haraka, walihangaika kununua wali wa kukaanga. Wakati huo huo, babu wa msichana alikimbia. Alifikiri kimakosa kwamba msichana mdogo alikuwa amesababisha matatizo, hivyo aliamua kuwapikia wateja bure kama msamaha. Lakini wateja walisema msichana mdogo alikuwa na ujuzi bora wa kupika. Walitaka tu kula chakula kilichopikwa na msichana mdogo. Wakati huo huo, babu alihisi maumivu makali kutoka kwa maumivu ya tumbo. Alitoka haraka kwa hofu, lakini wakati huo gari lilikuwa likipita kwa kasi. Kijana tajiri alishuka kwenye gari, na sio tu kwamba hakuomba msamaha. Badala yake, alimkemea babu huyo kwa kukimbia bila kujali, na akadai msamaha kutoka kwa babu. Msichana mdogo mara moja alisema, wale wanaofanya mambo mabaya watapigwa na umeme. Kijana tajiri hakuamini mwanzoni, lakini sekunde iliyofuata, kijana tajiri mwenye kiburi alipigwa na radi. Baadaye, kwa sababu babu alihitaji pesa kwa matibabu ya hospitali, msichana mdogo alishiriki katika mashindano ya kupikia. Shindano hili liliandaliwa na mtu tajiri. Kusudi lake lilikuwa kuponya anoreksia ya mke wake. Mshindi angepokea bonasi ya dola milioni 10. Wapishi wakuu kutoka pande zote walijiandikisha kwa shindano hilo kupata dola 10 milioni. Shindano lilipoanza, kila mtu alishtuka kupata msichana mdogo pia alishiriki, lakini hawakujua kwamba msichana huyu mdogo alikuwa mfuasi pekee wa Mungu wa kisasa wa kupika. Wapishi wengine walikuwa wakionyesha ujuzi wao wa kupika, msichana mdogo alikuwa akikata tu peari. Mpishi karibu na msichana mdogo alikuwa akijivunia juu ya kitoweo chake cha siri, lakini msichana mdogo aliorodhesha kwa urahisi viungo vya kitoweo cha siri. Hili lilimshtua mpishi. Hivi karibuni kila mtu walimaliza sahani zao. Mtumishi huyo alimpa mke wa tajiri vyombo hivyo, lakini alikataa kuuma hadi aonje supu ya peari iliyotengenezwa na msichana mdogo. Anoreksia yake iliponywa mara moja. Pia alisema ilikuwa supu tamu zaidi ambayo amewahi kunywa.